Amina.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Elia Marius Chus.
Elia, wewe ni mwanakamati?
Hapana, ni mwananchi kama wa kawaida.
Okay, ni mwananchi. Leo ni mara yako ya ngapi kufika kwenye kongamano?
Leo ni mara ya tatu.
Mara ya tatu. Tupe siri ya mafanikio. Kipi hasa kimefanya uweze kuhudhuria siku zote tatu?
Kabla ya yote mimi nimetokea Dar es Salaam.
Yaani wewe ulifunga safari kutoka Dar es Salaam ukaja Arusha kwa ajili ya kongamano hili.
Ndiyo, ndiyo.
Sawa kabisa. Elia, matangazo haya uliyapataje kwanza?
Matangazo haya nimeyapata kwa njia ya Instagram.
Kwa njia ya Instagram. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa pia hata social network zinaendelea kutumika kwa ajili ya kuzidisha ufalme wa Mungu. Ulipata tangazo hili kupitia Instagram, sawa kabisa. Ehe, baada ya kupata tangazo ulishirikisha wawili watatu au umekuja mwenyewe kutoka Dar?
Niliwashirikisha zaidi ya watu 10. Sasa bahati mbaya wenzangu walishindwa kuja kwa sababu ilikuwa kazi zao zilikuwa zimebana sana. Kwa hiyo nikabidi mimi nije mara moja ili niweze kuyashuhudia matendo makuu ya Mungu. Baada nikishashuhudia matendo makuu ya Mungu, ndipo nitakapoweza kurudishia wenzangu taarifa jinsi matendo nitakapoyapokea mimi na nguvu ya Mungu itakapoweza kuwa ndani yangu, ndipo na wao watashangaa na watashuhudia kile ambacho mimi nimekipokea ndani yangu.
Amina, amina. Leo ni siku ya tatu. Siku ya kwanza na siku ya pili, yepi hasa ambayo umeweza kuyapokea?
Ni mengi nimeyapokea. Cha kwanza ni kuwa sina neema ya kuona, lakini nashukuru sasa hivi macho ya rohoni yameanza kufunguka na naviona vingi sana ndani yangu.
Oh, amen, amen, amen. Msikilizaji, unaona mambo jinsi yalivyo mazuri. Huyu mtu kutoka Dar es Salaam anaona, mtumishi wa Mungu anaona sasa hivi rohoni. Kwa hivyo wewe ambaye unasema inawezekana nikafika pale nisione, tazama haya matendo makuu ya Mungu, watu wanashuhudia hapa tayari wanaona. Si pia tunaendelea kumshukuru Mungu na kumtukuza kwa kuwa lengo limefikiwa. Watu walitakiwa kuona rohoni na tayari watu tunaona rohoni. Hiyo ni habari njema kweli kweli. Wewe umetoka Dar, natamani useme na yule mwananchi ambaye yuko hapa hapa Arusha kwa sasa anasikiliza Shalom Radio na hajafanikiwa kufika kwenye viwanja hivi. Hebu zungumza naye. Wewe umefunga safari kutoka Dar mpaka hapa. Yeye inawezekana kuna ambaye yuko hapa tu Sekei, kuna ambaye yuko tu hapo kwa Morombo, lakini hajafika kwenye viwanja hivi. Hebu zungumza naye mawili matatu kaka.
Siku zote mwanadamu anapokuwa anapewa ujumbe kwa ajili ya jambo fulani, wanadamu nyingi huwa ana kawaida ya kupuuza. Anapokuwa anapuuza mambo, anaona ni kwamba ni desturi ya siku zote, kwamba nimeenda mara ya kwanza, nimeenda mara ya pili, nimeenda mara ya tatu, sijaona chochote. Kwa hiyo anachozania kwamba hata akija hapa bado hatapata chochote ambacho yeye anawaza kule alikotoka. Kumbe Mungu anayetenda maajabu juu ya mwalimu wetu Onesimo ni Mungu pekee ambaye ameamua kujidhihirisha juu ya watu wengine ili watu wengine waweze kufunguliwa, isipokuwa watu wamefungwa fikra na fahamu, wameamini kwamba walikotoka ni sawa na walikotoka wanajua ni sawa na kipindi hiki. Sasa hivi Mungu yuko waziwazi na anafungua watu kwa namna kipekee, na watu kweli wanaona na ishara na miujiza ambazo Mungu ameziachia juu ya watu wake. Ni kweli kipindi hiki ameachilia kweli kweli. Isipokuwa ukiangalia kwa mfano kama siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya pili, Mungu alionekana kwenye matendo makuu sana kwenye ibada. Watu walifunguliwa sana, watu waliona sana, na watu wengine walianza kushuhudia sana hapa hapa. Isipokuwa sijajua kwamba ameanza kuruhusu shuhuda. Lakini akisema aanze kuruhusu shuhuda, watu wengi watafunguliwa sana, na watu wengi watakuwa na imani kwamba kumbe nimechelewa, laiti ningeanza siku ya kwanza, siku ya pili, hakika yake Mungu ningemuona. Na nadhani kama leo wangejitahidi kufika au wakisikia sauti hii kwamba matendo na miujiza na ishara kama zinazotendeka mahali hapa, hakika yake nadhani kwamba wafanye maajabu au wafanye maamuzi kule waliko, hata kama wako mbali, watafute usafiri waweze kuja na waweze kuja kufunguliwa na neema ya Mungu iwe juu yao.
Amina, amina. Asante sana, ubarikiwe. Mungu aendelee kuyafunua mengi kwenye maisha yako kaka.
Amina. Amina, amina.
Namna hiyo msikilizaji wa 97.3 Shalom FM, ni kutokea viwanja vya Tindigan hapa Kimandolu, na tayari umeanza kusikia mambo mazuri yamekwisha kuanza kule jukwaa kuu. Watumishi wa Mungu wameendelea. Nimekwambia kwamba watu wamefika, watu wameendelea kufika mahali hapa msikilizaji, watu wameendelea kufika mahali hapa. Kwa hivyo kuna namna mambo yanaendelea hapa. Tumeanza na kumshukuru Mungu, watu wanaendelea kumshukuru Mungu. Kwa hivyo wewe ambaye unapanga kuja, hebu harakisha harakisha ili usipitwe na jambo hata moja, kwa sababu mwishoni huwa kuna neema zake pia.
Barikiwa sana, lakini pia bado naendelea kufanya mahojiano na watu kadhaa kadhaa hapa ambao tayari wamekwisha kufika katika viwanja hivi vya Tindigani hapa Kimandolu. Kubwa ni kongamano la siku tatu la kufunguliwa macho, na leo ni siku ya mwisho. Natamani Arusha nzima ihamie hapa. Kwa hivyo wewe unaitegea sikio Shalom Radio kwa sasa, hebu airisha yote unayoyafanya na ufike ili na wewe uzione nguvu za Mungu, lakini pia upokee uponyaji na ufunguliwe macho ya kiroho. Pembeni yangu niko na mwanadada hapa, natamani tuweze kusema naye mawili matatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Unaitwa nani?
Naitwa Bi Elieta Manase.
Hapa Arusha umetokea wapi?
Natokea maeneo ya Sasi.
Wapi?
Sasi.
Sasi. Okay, sawa. Wewe ni mwanakamati?
Ndiyo.
Okay, tuko na mwanakamati hapa. Msikilizaji atatuambia yupo kwenye kitengo gani. Kwenye kamati wewe upo kitengo kipi hasa?
Kwenye kitengo cha mapambo.
Mapambo. Oh, asante Yesu. Nimepata mtu wa mapambo hapa. Jana na juzi lile jukwaa lilikuwa halionekani vile. Lakini leo naona kuna namna fulani limebadilishwa pale vitambani vingine. Yaani muonekano umekuwa mpya kabisa mpaka nikasema ndo tunaanza upya tena au inakuwaje? Nini hasa ambacho kimepelekea leo siku ya leo ikawa ya tofauti, mtu wa mapambo?
Amen, amen. Lazima iwe siku ya tofauti, maana nayo ni siku ya tofauti leo, maana ni siku ya tatu ya kuhitimisha kongamano letu. Ni vizuri kwa sababu ni siku ya tatu ya kuhitimisha kongamano na madhabahu yetu ikapendeza zaidi, maana kwa Mungu anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Kwa hiyo vitu vizuri viko kwa Bwana.
Amina, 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 amina. Asante sana, asante sana. Natamani uweze kusema na mwananchi ambaye anaitegea sikio Shalom Radio na hajafanikiwa kufika kabisa katika viwanja hivi vya Tindigani hapa kwenye kongamano la kufunguliwa macho. Hebu sema naye mawili matatu ili naye aweze kujua kile hasa ambacho kinaendelea mahali hapa.
Amen. Msikilizaji mwenzangu wa Shalom FM, nikukaribisha sana katika kongamano hili. Nikuambia hata pamoja na kwa bado masaa machache siku ya leo iishe, ninaomba uache kila kitu angalau hata kwa sekunde moja, njoo, maana kuna jambo lako Mungu amekuandalia. Siku ya tatu leo kuna kitu utapokea. Kuna neema yako. Kufunguliwa macho ya kiroho ni neema ya kipekee katika jiji la Arusha. Kwa mara ya kwanza kusikia kongamano la kufunguliwa macho ya kiroho, ni mara chache sana kupata watumishi kama hawa wanaosema ukweli na wanaopenda kwamba ile neema walionao kila mtu aipokee. Mtumishi Onesimo ana neema ya pekee ambayo ameipenda kila mtu au kila mwanamke, kila mwanaume yeyote wa jiji la Arusha afunguliwe macho ya kiroho, na si jiji la Arusha tu, nchi nzima na hata nje ya nchi wafunguliwe macho ya kiroho, kwa sababu ukiwa na macho utaona maadui zako. Ukiwa kipofu huwezi kumuona adui, lakini unapokuwa na macho ya kiroho tayari unawaona maadui zako katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nimkaribishe sana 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 ili aweze kuwa mlinzi wa familia yake. Mlinzi lazima awe na macho, hakuna mlinzi kipofu, lazima awe na macho ya kiroho. Kwa hiyo ni muhimu wafike ili wapate kufunguliwa macho ya kiroho.
Amina, amina mama, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana.
Amen, amen, amen.
Msikilizaji, ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa katika viwanja vya Tindigani Kimandolu, na tuko hapa leo ni siku ya tatu, ni kongamano la kufunguliwa macho ya rohoni, na tunamshukuru Mungu. Umeweza kusikia shuhuda mbalimbali, watu wanafunguliwa macho, watu wanafunguliwa macho, watu wanamshukuru Mungu. Umesikia kuna watu wametoka Dar es Salaam, kuna watu wametoka Manyara. Mimi natamani na wewe pia ambaye unapatikana hapa Arusha usipitwe na neema hii, usishie tu kusikiliza watu wakishuhudia, lakini na wewe pia uwe miongoni mwa wanaotoa shuhuda hizi. Mimi niweze tu kusema hebu fika, fanya namna ufike hapa nawe utashuhudia, msikilizaji. Lakini pia hapa tena nimekutana na mwanadada, atajitambulisha, atatuambia yeye ni nani, lakini pia naona kama vile ni mwanakamati, kwa hivyo atatuambia yeye anahusika kwenye kamati ipi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Wewe ni nani na hapa Arusha unatokea wapi?
Mimi ni mhudumu katika kongamano hili la Mwalimu Onesimo na ninatokea maeneo ya Ngulelo.
Unatokea Ngulelo. Wewe ni mhudumu. Hebu niambie, matarajio yenu yameweza kufikiwa kweli? Maana tumeona hapa kuna namna fulani watu wamefurika kwa wingi sana. Hebu zungumza kidogo, yani haya ndio yalikuwa matarajio yenu kama wahudumu au ilikuwaje?
Ndio yalikuwa matarajio yetu, tulikuwa tunatarajia watu kufurika na kuja kufunguliwa kwa sababu ni huduma ya kufunguliwa macho ya kiroho, na tumemwona Mungu sana akileta watu kila pande, kaskazini, kusini, watu wamefurika sana. Siku ya kwanza wamefurika sana, Siku ya pili wamefurika sana, na leo naamini kwamba watafurika zaidi na zaidi, kwa sababu jana tumeona Mungu akiwahudumia watu sana, akiwafungua watu sana macho ya kiroho, na tunaendelea kumshukuru Mungu sana.
Amina, amina. Hebu zungumza na yule ambaye bado hajafika mahali hapa. Ukiwa kama mhudumu, hebu sema naye kwa sababu ninaamini uko hapa kwa ajili ya kuwahudumia wao. Hebu zungumza nao.
Ninatamani kumwambia kwamba kama kuna ambaye hajawahi hata kufika hata siku moja, nilitamani kama yuko mbali au karibu ajitahidi pia kuja, kwa sababu pia bado hajachelewa. Kwa hiyo natamani sana angekuja kuona kuliko kusikiliza, maana atapokea. Ni heri mwisho kuliko mwanzo. Ninaamini kwamba atakuja kupokea hata kama hajaja siku ya kwanza na ya pili, lakini ninaamini leo atapokea.
Amina, amina. Asante sana, ubarikiwe.
Amina sana na ubariki.
Namna hiyo msikilizaji wa 97.3 Shalom FM, ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa katika viwanja vya Tindigani Kimandolu, na mambo ni mazuri kweli kweli. Ninavyoendelea kusema na wewe, ile safu ya mbele pale naona tayari watu wanaendelea kumiminika, imeshachukuliwa ile nafasi ya mbele, lakini pia naona leo viti vimeongezwa, si kama jana wala ile siku ya kwanza. Hapana, viti vimeongezwa. Kwa hivyo kwa wewe ambaye bado hujawahi kufika mahali hapa, hebu fanya namna ufike. Watu wanaendelea kumiminika hapa, na mimi naendelea kusema na wawili watatu ili kupata experience namna ambavyo mambo yameendelea katika viwanja hivi. Lakini pia hapa niko na mtu wa Mungu. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina. Unaitwa nani?
Naitwa John Nkia.
John Nkia, wewe ni mwanakamati.
Ndio.
Sawa kabisa. Upo kwenye kitengo kipi kwenye kamati?
Ni kitengo cha miundombinu.
Kitengo cha miundombinu. Yaani haya majukwaa jukwaa nayoyaona hapa, wewe ndo mhusika.
Ndio.
Amina, amina kabisa. Sasa tumekuwa na kongamano hili kwa siku tatu. Leo ndo siku ya tatu. Kuna mtu ambaye inawezekana anatutegea sikio kwa sasa na hajafika mahali hapa. Hebu sema naye mawili matatu, kwa sababu wewe ulikuwepo siku ya kwanza, siku ya pili na hata leo siku ya tatu, na utupe experience kidogo ya leo siku ya tatu. Kipi hasa ambacho huwa kinapatikana kwenye siku ya mwisho? Kwa sababu leo tumeona watu wameanza kufika hapa saa 7, saa 6. Nimefika hapa mimi saa 7, lakini naambiwa tangu saa 6 watu tayari wako hapa, na sasa hivi watu utafikiri yani tayari ndo tunakaribia karibia, lakini bado watu wameendelea kumiminika. Hebu tupe siri ya siku ya mwisho.
Siri ya siku ya mwisho ni siku ambayo inamalizika kwa ushindi, kwa sababu tumeona nguvu za Mungu kuanzia siku ya kwanza. Jana tumeona tena nguvu za Mungu kwa kiwango kikubwa, na tunamwamini Mungu leo nguvu za Mungu zitadhihirika kwa kiwango kikubwa sana kuliko hata siku zote zilizopita mbili. Kwa hiyo siku ya kwanza waliokoka watu 100 na kitu, na jana wameokoka watu 100 na zaidi. Kwa hiyo tunamtumaini Mungu kwamba wataongezeka watu ambao wanamkiri Yesu kwa Kristo na Bwana katika maisha yao, kwa sababu lengo la ile kongamano ni kuwavuta watu waje kwa Yesu. Na ukisoma katika ile Marko 16 anasema kwamba nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiye ataokoka. Kwa hiyo kazi kubwa ya mtumishi Onesmo ni kuwaleta watu kwa Yesu.
Amina, amina. Asante sana, asante sana. Ubarikiwe sana.
Amen, amen.
Namna hiyo msikilizaji, ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa katika viwanja vya Tindigani, na tukiwa tunaendelea hapa kuitegea sikio 97.3 Shalom FM, ni kwamba ibada tayari imeanza hapa. Tunaendelea kujitakasa, tunaendelea kumwalika Roho Mtakatifu aendelee kutuhudumia, aendelee kusema na watu wake kwa namna ya kipekee kweli kweli. Msikilizaji, tunaendelea kusema na watu hapa ambao wanaendelea kuingia katika viwanja hivi vya Tindigani Kimandolu. Watu wanaendelea kuingia na mimi natafuta wawili watatu hapa tuendelee kusema nao, msikilizaji, mambo yakiwa ni mazuri kabisa, naendelea kusema na ambao wanaendelea kuingia katika viwanja hivi. Na hapa pembeni yangu kuna watu tayari wanaendelea kuingia, wacha nizungumze nao hapa kuhusiana na kongamano hili. Niko na mama hapa, natamani naye aweze kusema mawili matatu. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina. Unatokea wapi hapa Arusha?
Natokea CK
Unatokea Sekei. Leo ni mara yako ya ngapi kufika kwenye kongamano hili?
ya tatu,
Ya tatu. Wewe umefika siku zote. Nini hasa ambacho kimeweza kufanya wewe uweze kufika kwenye siku zote tatu za kongamano hili?
kwa sababu lazima tuje wote tumtafute Bwana.
Amina, amina. Kuna mtu ambaye anasikia haya matangazo lakini anasema mimi siwezi kwenda. Hii itakuwa tu kama yale mengine ya siku zote. Hebu mwambie kuna utofauti gani wa makongamano mengine yote ambayo yamewahi kufanyika katika jiji la Arusha na hili?
Amechelewa sana, kwa sababu hapa unamuona Mungu wako live. Mtumishi hana muda hata wa kukuombea wewe, lakini anapoomba pale mbele akiwa jukwani, wewe tatizo linalokuzibu linajitokeza lenyewe. Kwa hivyo ningemuomba msikilizaji aje, hata kama yeye ana shida, kuna ndugu zake wana shida, aje asimame kwa sababu ya familia na ndugu zake na marafiki zake.
Amina, amina, ubarikiwe sana mama.
Amina, nawe ubarikiwe.
Amina, amina. Msikilizaji, inaendelea kusema na watu ambao wameendelea kumiminika kwenye kongamano hili la kufunguliwa macho. Naendelea kusema mawili matatu na watu ambao wanaingia kwenye kongamano hili, na nimekwambia ni wengi wanamiminika kweli kweli, na mimi nimekaa eneo ambako watu wanaingilia hapa, na hapa nimekutana na kaka. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Unaitwa nani?
Naitwa Peter Mshana.
Peter Mshana. Hapa Arusha, wewe unatokea wapi?
Natokea maeneo ya Kaloleni.
Kaloleni. Leo ni mara yako ya ngapi kufika kwenye kongamano hili?
Mara ya tatu.
Mara ya tatu. Kipi hasa ambacho kimeweza kufanya wewe uweze kufika siku zote tatu za kongamano hili?
Kizuri zaidi ni kwamba mafundisho ya mtumishi katika siku zote tatu na kile alichokiandaa kwamba ni kongamano la kufunguliwa macho ya kiroho ndio jambo la msingi zaidi, kwa sababu tutakapoona katika ulimwengu wa roho, katika mazingira tofauti ya vita, itakuwa ni ngumu kutukabili. Tutaenda kama vile Bwana Yesu Kristo anavyotaka twende.
Amina, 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 amina. Hebu sema na yule ambaye inawezekana yeye yuko hata haya maeneo tu ya jirani jirani hapa, lakini hajaja kwenye kongamano hili. Hebu sema naye mawili matatu. Wewe umetoka Kaloleni, hapa tuko Kimandolu, kuna mtu yuko hapa Sekei, kuna mtu yuko hapa Ngulelo. Hebu zungumza nao hawa ambao wako maeneo ya jirani kabisa na eneo hili na hawajafika.
Kikubwa zaidi mimi napenda kuwashauri ni kwamba yapo mazingira labda wamekata tamaa kulingana na mapito wanayopita, lakini mbele za Mungu kila jambo linawezekana. Hivyo wasione kwamba wamechelewa ama wasikubali vizuizi na vikwazo vinavyowazuia watu kufika katika eneo hili. Inawezekana leo yeye ni mara ya kwanza na ndio ikawa muujiza wake katika sehemu tofauti za maisha yake.
Amina, amina. Ubarikiwe sana kaka, na Mungu akafanye jambo kwenye maisha yako pia.
Asante nawe pia.
Amina, amina. Msikilizaji, umeona jinsi ambavyo watu wanaendelea kumiminika mahali hapa, watu wanaendelea kumiminika mahali hapa na mambo ni mazuri kabisa. Huduma inaendelea hapa, tunaendelea kujitakasa, tunaendelea kumwalika Roho Mtakatifu aendelee kufanya jambo kwenye maisha yetu. Unajua kila kitu ni utayari, kwa hivyo hapa watu wanaendelea kuwekwa tayari kabisa ili mtumishi wa Mungu atakaposimama mambo yote yaweze kuwa mazuri kabisa. Msikilizaji, namna hiyo nami ninaendelea kusema na wawili watatu ambao wameendelea kuingia katika viwanja hivi, ninaendelea kusema nao hapa na wao pia waweze kutuambia kipi hasa kimeweza kuwafanya wafike mahali hapa ama wafike katika viwanja hivi vya Tindigani. Kumbuka hii ni 97.3 Shalom FM na tunaruka mubashara kabisa kutokea hapa katika viwanja hivi vya Tindigani, na tayari watu ni wengi katika viwanja hivi, tayari kabisa kwa ajili ya kupokea muujiza wao, tayari kabisa kwa ajili ya kutendewa wao pamoja na familia zao. Na hapa ninaendelea kusema na watu ambao wanaendelea kuingia mahali hapa. Niko na mama hapa, ninatamani aweze kutusalimia msikilizaji, lakini pia na yeye aweze kutuambia katika kongamano hili leo ni mara yake ya ngapi, lakini ana kipi cha kumwambia yule ambaye bado hajafika kwenye kongamano hili. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani? Unatokea wapi hapa Arusha?
Naitwa Mary Edward, nimetokea Sekei.
Umetokea Sekei. Kipi hasa kwanza ni mara yako ya ngapi kufika kwenye kongamano hili?
Ni mara ya tatu leo.
Mara ya tatu leo. Na wewe unataka kufunguliwa macho ya rohoni.
Kwa kweli namshukuru Mungu maana nimemwona Mungu akiwa ananionekania.
Amina, amina. Hebu niambie, tayari wewe umeshafunguliwa macho ya rohoni au vipi?
Kwa kweli nimeshafunguliwa macho ya rohoni, nimeshamuona Mungu akiwa anafanya maajabu yake.
Hebu tuambie, yule ambaye bado haoni rohoni, una kipi cha kumwambia?
Namsihi kwamba Mungu, yaani Roho Mtakatifu aendelee kumtia moyo na aendelee kuamini kwamba Mungu yupo.
Amina, amina. Asante sana kutokea Sekei, ubarikiwe mno mama, ubarikiwe sana. Pembeni yangu pia kuna mama ambaye yuko hapa. Msikilizaji, nimekwambia watu wanaendelea kumiminika, na ukiwa umesimama hapa kuna barabara ya upande wa juu, kuna barabara ya upande wa katikati, kuna barabara ya upande wa juu. Kote nikiangalia naona tu msururu wa watu ukiendelea kumiminika. Na wewe pia hujachelewa, hujachelewa kabisa, kwa sababu tukifika hapa bwana, hata kama wewe huna shida, basi kule nyumbani kwenu kuna ambaye inawezekana kawa na tatizo. Wote tunafunguliwa. Kwa hivyo kama unajua kabisa ndugu zako hawapo Arusha lakini wewe upo, hebu fanya namna ufike. Unaweza ukashangaa badala ya kufunguliwa wewe akafunguliwa mwingine kabisa ambaye alikuwa na shida kwenye familia yako. Ndio maana halisi ya kufunguliwa macho ya kiroho. Niko na mama hapa, naye atajitambulisha. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Unaitwa nani mama na unatokea wapi hapa Arusha?
Mwito Justina, natokea Njiro.
Unatokea Njiro.
Ndio.
Leo ni mara yako ya ngapi kufika kwenye kongamano hili?
Leo ni mara ya tatu.
Mara ya tatu. Tupe siri yako hapa. Kipi hasa kimekusababisha wewe uweze kuhudhuria siku zote tatu za kongamano hili?
Kwa kweli mtumishi wa Mungu Mwalimu Onesimo ni mtumishi ambaye Mungu amemuita, na kila ninapohudhuria, sio mara ya kwanza kuhudhuria, mara nyingi nahudhuria hata Imani. Ni mtumishi ambaye ana nguvu za Mungu na mara zote nimefunguliwa katika kiwango cha juu sana mpaka hapa nilipofika.
Amina, amina. Tayari unaona rohoni au bado?
Kabisa.
Tayari unaona. Hebu mwambie yule msikilizaji ambaye anahisi hamna cha kufunguliwa macho ya rohoni. Hebu mwambie kwamba watu wanafunguliwa hapa na watu wanaona. Unajua kuna watu wengine wamezoea kudanganywa. Kwa hivyo hata aambiwe kitu gani hawezi kuamini. Hebu muaminishe kwa sababu wewe umeona tayari.
Kabisa, ninakukaribisha msikilizaji, yani hujachelewa, na ninakuomba uje, usikae ukasikiliza. Kama una nafasi na uko karibu na Arusha, njoo, bado hujachelewa, na kuna muujiza wako mkubwa ambao utaupata siku ya leo na utashuhudia, ninakuhakikishia hilo.
Amina, amina. Asante sana, ubarikiwe mama.
Amen.
Namna hiyo msikilizaji, mimi ninaendelea kusema na watu ambao wanaingia hapa katika viwanja vya Tindigani, na nimekwambia leo kiukweli nami naanza kuona huo utofauti ambao wanakamati wamenijulisha kwamba siku ya mwisho huwa kuna jambo ambalo huwa linafanyika, na uona huo utofauti kwa sababu watu wanamiminika hapa. Na wewe ambaye unaitegea sikio Shalom Radio kwa sasa, tafadhali usikose. Leo ni siku ya mwisho, lakini inaweza ikawa ya kwanza kwako na ukapokea kuliko vyovyote vile ambavyo uliweza kutarajia. Kwa wewe ambaye hujafika na unaendelea kujiwazawaza, kufikiria fikiria, embu hacha vyote unavyovifanya, mpe nafasi huyu Mungu anayetenda mambo makubwa na aweze kutenda pia kwenye maisha yako. Pembeni yangu hapa niko na baba, natamani naye aweze kutusalimia na atuambie anatokea wapi hapa Arusha. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe mama.
Amina, amina. Unatokea wapi hapa Arusha na unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Venance John, natokea Karatu.
Karatu. Ni kwamba sasa hivi hapa hivi tunavyozungumza ndio umeshuka kutoka Karatu au ulikuja toka siku ya kwanza kutokana na kongamano hili?
Ndio nimeshuka kutoka Karatu, lakini pia kuanzia siku ya kwanza nimekuwa nikihudhuria mahali hapa.
Unapanda gari unatoka Karatu unakuja Arusha, unahudhuria kwenye kongamano hili na baada ya kongamano unarudi Karatu.
Ndiyo manake.
Amina, amina. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Natamani uweze kusema na yule ambaye ndo kwanza kwa siku ya leo anasikia habari hizi za kongamano hili. Hebu mwambie mambo yanayotendeka mahali hapa ambayo yamekufanya wewe kwa siku hizi zote tatu upande gari kutoka Karatu na kuhudhuria kwenye kongamano hili.
Kwa kweli kongamano hili limekuwa la baraka sana, nimeliona kipekee kwamba ni la tofauti sana katika maisha yangu ya kiroho. Nimefunguliwa sana, haswa pale mtumishi wa Mungu alipoomba juu ya kufunguliwa macho. Nimeona miujiza ya ajabu. Nimekuwa nikifunguliwa macho, nimeona hali ya tofauti sana katika macho yangu ya nyama. Na hata nilipotoka mahali hapa nimeona vitu vya tofauti sana katika maisha yangu kiroho. Nilikuwa sijisikii vizuri mwilini, mwili unakuwa mchovu, mzito, lakini sasa hivi naona kila sehemu mwilini imeachia na ni mwepesi na nimekuwa kiroho zaidi kuliko nilivyokuwa. Kwa hiyo mahali hapa ni mahali ambapo pana utukufu wa Mungu. Si kwamba ni mahali pa kusema labda ni kwa bahati mbaya watu wanafika mahali hapa. Naamini kwamba kila anayehudhuria mahali hapa anafunguliwa katika Bwana. Manake siwezi kusema kwamba wenzangu hawafunguliwi. Kile nilichokiona mimi naamini na kwa wenzangu kinaonekana.
Amina, amina. Asante sana, asante sana. Hebu zungumza na mwananchi ambaye yeye yupo hapa hapa Arusha na kwa siku zote hizi tatu hajafika, lakini tuna leo ambayo ndio siku ya kuhitimisha. Hebu zungumza naye huyu, umwambie wewe umeweza kutoka Karatu ukafika hapa, yeye yuko hapa hapa hajafika. Hebu mjulishe yale ambayo anayakosa kutokea katika viwanja hivi vya Tindigani hapa Kimandolu jijini Arusha.
Napenda niwaambie wananchi wote wa Arusha kwamba wanakosa vitu vya rohoni, yani wanakosa vitu vikubwa sana vya rohoni kwa kukosa kufika mahali hapa, kwa sababu mimi mwenyewe nimeona na nadhihirisha kwamba Mungu anatenda kazi mahali hapa. Kwa hiyo aliyekosa kufika mahali hapa, kwa kweli siku ya leo ni siku ya mwisho. Hata kama hajafika aanze kujiandaa sasa hivi aweze kufika mahali hapa, kwa Kwa sababu kuna miujiza ya ajabu itaenda kutokea.
Tumewaweka wakfu
Amina.
Amina, amina. Asante sana baba, ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe mno. Sawa msikilizaji, na nimalize na mama hapa, naye pia aweze kutuambia cha muhimu sana ambacho kimeweza kumfanya afike mahali hapa. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Unaitwa nani mama?
Naitwa Edna Sifaeli Mkenda,
Edna. Kutokea hapa Arusha, unatokea maeneo gani?
nimetokea Ilboru.
Ilboru. Leo ni siku yako ya ngapi kufika katika viwanja hivi?
Siku ya pili.
Siku ya pili. Hebu tuambie ni kipi hasa cha tofauti ambacho umekiona tukiachana na makongamano mengine yote ambayo umewahi kuyahudhuria wewe?
Kwa kweli kongamano hili limenivutia sana, maana kuna nguvu za Mungu, kuna uwepo wa Mungu. Kwa kweli nimefurahia sana kongamano hili, watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, watu wanawekwa huru.
Amina, amina mama. Hebu zungumza na yule ambaye bado hajafika kwenye kongamano hili na leo ni siku ya kuhitimisha. Hebu sema naye mawili matatu naye aweze kujua umuhimu wa kongamano hili kwenye maisha yake na kwenye familia yake.
Amina. Namshauri yule ambaye anatusikiliza sasa hivi achukue hatua ya kuja mahali hapa. Mahali hapa watu wanafunguliwa, watu wanawekwa huru, watu wanafunguliwa macho ya rohoni. Kwa hiyo namshauri ambaye anatusikiliza sasa aweze kufika mara moja.
Amina, amina. Asante sana mama, ubarikiwe.
Amina.
Namna hiyo msikilizaji, ninaendelea kusema na wawili watatu hapa kuhusiana na kongamano hili ambapo leo ni siku ya tatu. Leo ni siku ya kuhitimisha. Wacha na mimi nihitimishe na huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe dada.
Bwana asifiwe sana.
Amina, amina. Unaitwa nani na unatokea wapi hapa Arusha?
Mimi naitwa Rachel Masuki, natokea Njiro.
Unatokea Njiro. Leo ni siku yako ya ngapi kufika kwenye kongamano hili?
Leo ni siku ya tatu kufika mahali hapa.
Leo ni siku ya tatu, maana yake hujakosa hata siku moja. Hebu niambie kipi hasa cha tofauti katika kongamano hili?
Mahali hapa nimeona watu wakifunguliwa kwa jinsi ya ajabu, watu wakiwekwa huru na wengine kuokolewa na watu kuambiwa shida za maisha yao na pia kupewa jinsi ya kuishi katika maisha ambayo tunaishi saa hizi. Yaani wanatabiriwa na kutolewa unabii katika maisha yao na kuambiwa nini kinawasumbua, alafu na kufunguliwa mahali hapo hapo.
Amina, amina. Hebu sema na yule ambaye basi hajawahi kufika kabisa na tujue ya kwamba leo ndo siku ya mwisho. Hebu sema naye mawili matatu yule ambaye inawezekana hata anapatikana hapa hapa Kimandolu lakini hajafika katika viwanja hivi vya Kimandolu. Hebu zungumza naye.
Popote ulipo dada yangu, kaka yangu, mtoto, naomba msikose mahali hapa. Mje kwa ajili mfunguliwe, mwekwe huru na mpokee na wokovu ambao ni muhimu katika maisha yenu. Msikose, ni muhimu. Kongamano hili lina nguvu za Mungu zinazoendelea mahali hapa. Karibuni wote. Amen.
Amina, amina. Asante sana mama, ubarikiwe.
Amen.
Namna hiyo msikilizaji wa 97.3 Shalom FM, ikiwa hii ni mubashara kabisa kutokea hapa katika viwanja hivi vya Tindigani Kimandolu. Mimi ni Zaki Simbaya, lakini pia niko na Emmanuel Kimaro, na kinachoendelea hapa tunaendelea kufanya mahojiano na watu kadhaa ambao tayari wamekwisha kufika katika kongamano hili. Kuna mengi ambayo yametendeka hapa msikilizaji, na sisi wenyewe tumeendelea kuyaona hapa na sisi tumeendelea pia kutendewa. Kwa hivyo basi pia natamani wewe ambaye unasikiliza Shalom Radio kwa sasa usiishie tu kwenye kusikiliza, chukua hatua, fika mahali hapa katika viwanja hivi na wewe umuone Mungu, na wewe Mungu aweze kukufungua kwenye chochote kile ambacho kimekuwa kikikusumbua. Lakini pia wengi tumekuwa tunasumbuliwa na mambo lakini hatujui hivi haya mambo yalianzia wapi, yametokea wapi. Lakini tukifunguliwa rohoni sisi wenyewe tutaona na tutajua ni kipi hasa ambacho kinatusumbua, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye watoto, iwe ni kwenye elimu, kokote kule ambako kuna shida, msikilizaji, utapata kuiona hiyo shida mwenyewe, sio kuonekaniwa, mwenyewe utaona. Mimi ninaendelea kusema na wawili watatu hapa nikiwa ni kwenye kuhitimisha, ili pia niweze kumkaribisha na mwenzangu Emmanuel Kimaro naye aweze kusema na wawili watatu. Naendelea kuzungumza na watu hapa ili tuseme mawili matatu kufuatia kongamano hili ambalo ni kongamano la kufunguliwa macho ya rohoni. Ni macho ya rohoni, macho ya rohoni msikilizaji, tunafunguliwa. Na hapa niseme na wawili watatu, alafu niweze pia kumkaribisha Emmanuel Kimaro mtoto wa baba naye aweze kusema na wawili watatu kwa upande wake. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina. Unaitwa nani baba?
Naitwa Mr. Elirema Kisaka.
Eli Rehema, unatokea wapi hapa Arusha?
Natokea Mbauda.
Mbauda. Ni mara yako ya ngapi kufika kwenye kongamano hili?
Ni mara ya tatu leo.
Yaani umehudhuria siku zote?
Yeah.
Sawa kabisa. Kumekuwa na makongamano mengi yanafanyika hapa Arusha hata na nje ya Arusha. Hebu tupe utofauti wa makongamano hayo na kongamano hili. Kwa nini mtu aache kazi zake aje kwenye kongamano hili?
Hili ni kongamano la kipekee kwa sababu kwanza tumemwona Mungu akitenda miujiza mahali hapa, tofauti na sehemu zingine sana. Amehudumia watu kwa wakati, na pia sauti yake aliyoichagua kama mtumishi wake Onesmo amekuwa ni mtu anaenda kwa muda, watu wanapokea, wanafurahi na pia wanaendelea kuona damu ya Yesu Kristo ikitenda kazi katika maisha yao.
Amina, amina. Wewe umefunguliwa macho ya rohoni?
Ndio.
Amina, amina. Ubarikiwe sana.
Amina, na wewe pia. Karibu sana. Karibu.
Asante, asante. Msikilizaji, lengo la kongamano hili ni watu kufunguliwa macho ya rohoni, na karibia wote ambao nasema nao tayari wanaona rohoni. Unaelewa maana kuona rohoni? Tunadhoofisha ule utendaji wa adui, kwa sababu tukimuona haendelei kubaki tena, naye anakimbia kwa sababu ameonekana, amegundulika. Ninasema na mwingine hapa niko naye ambaye pia amefanikiwa kufika katika viwanja hivi vya Tindigani. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Yesu apewe sifa.
Amina, amina. Unaitwa nani?
Naitwa Joyce Joseph.
Unatokea wapi hapa Arusha?
Sanawari
Sanawari. Leo ni mara yako ya ngapi kwenye kongamano?
ya tatu.
Ya tatu. Siku zote umeweza kufika. Hebu zungumza na yule ambaye yupo Arusha, inawezekana hata yuko hapa Kimandolu, lakini hapa katika viwanja hivi vya Tindigani hajakanyaga. Hebu zungumza naye juu ya yale mambo makuu ambayo Mungu amekuwa akiyatenda katika viwanja hivi.
Mungu anatenda makuu ya kutisha, watu wanafunguliwa na nguvu za Mungu ziko mahali hapa, na wakaribisha wote wafike mahali hapa.
Amina, amina. Ubarikiwe sana mama.
Amina.
Namna hiyo msikilizaji, ninaendelea kuzungumza hapa na watu ambao wanaendelea kuingia kwenye kongamano hili. Kiukweli binafsi niseme ni kongamano la ajabu sana. Binafsi niseme ni kongamano la ajabu sana. Huwa tunasikia makongamano mengi, lakini la kufunguliwa macho kiukweli mimi mwenyewe Zaki Simbaya kwa mara ya kwanza ni hili nimekutana nalo, na ninamshukuru Mungu kwa sababu matendo yake makuu tunayaona katika viwanja hivi. Kuna watu wanafika tu hapa hata hawajaombewa, lakini wanaanza kuanguka, wanapona. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu na kumtukuza yeye na kumuinua yeye kwa sababu haya matendo makuu ni yeye anayeyafanya. Na wewe ambaye unaitegea sikio Shalom Radio kwa sasa na una mambo yanakutatiza, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye afya yako, hebu fika kwenye viwanja hivi. Inawezekana ni leo siku yako ya kupokea uponyaji. Hebu fika uweze kumwaibisha huyo shetani ambaye amekuwa akiyashikilia maisha yako. Hapa niko na baba, naye nitasema naye mawili matatu na atatuambia na yeye kile ambacho kimefanya aweze kufika kwenye kongamano hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Ni nani na unatokea wapi hapa Arusha?
Mimi naitwa Leopold Kwai, nimetokea Sakina.
Umetokea Sakina. Wewe ni mwanakamati?
Hapana,
Okay, sawa. Ni mara yako ngapi kufika kwenye kongamano hili?
hii ni mara ya tatu ya mwisho.
Ni mara ya tatu. Hebu tuambie ni kipi hasa ambacho kimekufanya uweze kufika kwenye kongamano hili, na utuambie pia cha tofauti kati ya kongamano hili na makongamano mengine yote ambayo umewahi kuyasikia.
Kitu cha kwanza, mafundisho ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Onesmo ni mafundisho ambayo yanabadilisha mtu na zaidi sana yanafungua watu kwa kiwango kikubwa tofauti na mafundisho mengine ambayo tumekuwa tukiyasikia. Ni mafundisho ambayo yamejawa neema ya Mungu na kiukweli ni mafundisho yenye upako wa Mungu.
Amina, amina. Asante sana baba, ubarikiwe sana. Hebu sema na mtu ambaye hajawahi kufika kwenye viwanja hivi. Leo ni siku ya mwisho tunahitimisha. Na yeye yuko hapa hapa Arusha, lakini hajawahi kabisa kukanyaga kwenye viwanja hivi vya hapa Tindigani Kimandolu. Hebu sema naye mawili matatu.
Kiukweli ambaye hakubahatika kufika kwenye haya mafundisho amekosa kitu kikubwa sana. Lakini ninamuhasa kutokana na bado mtumishi wa Mungu ana masomo anaendelea nayo, ni vizuri akafika Imani Ngulelo kwa ajili ya kusikia kile ambacho Mungu amempa mtumishi wake kwa ajili ya kizazi hichi.
Asante sana baba, ubarikiwe.
Amen, amen.
Namna hiyo msikilizaji, ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa katika viwanja vya Tindigani hapa Kimandolu, na kiukweli kinachoendelea hapa sasa hivi ni praise team wanaendelea hapa Kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu, kumuinua Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu ambayo anaendelea kuyafanya katika viwanja hivi. Kwa hivyo wewe ambaye ndio kwanza unaifungulia redio yako, hii ni 97.3 Shalom FM na inaruka moja kwa moja kutokea katika viwanja hivi vya Tindigani hapa Kimandolu. Na sasa niko na mwanadada hapa, binti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Unaitwa nani na unatokea wapi hapa Arusha?
Naitwa Eunice, natokea Mianzini.
Unatokea Mianzini. Eunice, leo ni mara yako ya ngapi kufika kwenye kongamano hili?
Leo ni mara yangu ya tatu.
Siku zote tatu umefika.
Ndiyo.
Kipi hasa ambacho kimefanya wewe uweze kufika kwenye hizi siku zote tatu za kongamano hili?
Nimependa somo, lengo la kuja kufunguliwa macho ya kiroho. Nikaona na mimi nije kwa sababu ni uhitaji wa kila muombaji na kila mtu kufunguliwa macho ya kiroho.
Sawa kabisa. Kwa hizi siku mbili ambazo tayari tumepokea maombi hapa, umefunguliwa macho rohoni?
Kwa sehemu nimefunguliwa, lakini bado nina uhitaji wa kufunguliwa zaidi.
Amina, amina. Asante sana, ubarikiwe.
Amina.
Namna hiyo msikilizaji wa 97.3 Shalom FM, ni 9 na dakika 12. Mengi mengi mazuri yanaendelea hapa. Kwa wewe ambaye ndo kwanza unasikia leo habari hizi za kongamano, ni kuhabarisha tu ya kwamba kongamano hili limeanza tarehe 9 na leo tarehe 11 ndo tunalihitimisha hapa katika viwanja hivi vya Tindigani.